Naelekeza sana ishu ya mapato yote sasa ifanywe kwenye mfumo, tusipokee pesa hivi cash. Tumetoka huko. Nadhani hii itawezesha sana kuweza kukusanya vizuri, lakini ile transparency itakuwepo na hakutakuwa na shida wala hakutakuwa na masuala mengi juu ya jambo hilo. Lakini la pili, huduma ambazo wanaendelea kuzipata wageni wetu wanaokuja hapa wanatarajia kitu wapate hapa, naamini wanapata, ndio maana wanakuja. Na kwa hali hii ambayo mmenieleza wataalamu, naamini wataridhika na huduma ambazo wanazipata, lakini lazima tujifunze kwa wenzetu kwenye misitu ama hifadhi hizi ambazo zinaambatana na zinafanana kama hizi duniani, ili tuone vitu gani vinakuwa vivutio kwa watalii wetu, mambo gani wanayapenda, ili na sisi tuyaboreshe, ili hatimaye tuweze kupata wageni wengi ambao wataweza kututembelea kwenye eneo hili. Eneo hili ni muhimu na tunapaswa tuendelee kulitunza, na mimi nakiri kwamba serikali kuna haja kubwa sana ya kuwekeza zaidi kwenye maeneo haya, lakini bahati njema sana kwenye uwekezaji kama huu wala serikali haina haja ya kutoa fedha. Wawekezaji wapo ambao tunashirikiana nao kupitia private sector hizo, wataweza kufanya wao. Sisi kwetu sisi ni kusimamia tu ile misingi, sheria na taratibu ambazo zina guide misitu hii, kwa sababu hadhi yake ni ya kimataifa. Kwa hiyo hatuwezi kufanya locally sana, lazima tuendane na standard na vigezo ambavyo vinakubalika kimataifa.
Kwa miaka 5 iliyopita tumepokea zaidi ya bilioni 7.5. Kwa wastani wa kila mwaka tunakusanya zaidi ya bilioni 1.5 mpaka 7. Hifadhi hii ina mafanikio pia. Mafanikio yake ni kwamba tumeboresha mapato kwa kupandisha tozo. Sasa hivi kuanzia mwezi Aprili tuliongeza tozo baada ya kufanya study ikaonekana kwamba sisi tuna tozo ndogo. Kwa hiyo tumepandisha kutoka dola 12 mpaka dola 15. Lakini pia kupitia serikali yetu tunaendelea kwenye kubadilisha utaratibu wa makusanyo. Tutakuwa tunakusanya kwa kupitia mfumo ambao umezinduliwa hivi karibuni. Lakini pia tuna website ambazo zinaendelea kuitangaza tukishirikiana na tour companies ambazo wanatuletea wageni katika hifadhi yetu. Changamoto tulizonazo mheshimiwa, inabidi tuseme mafanikio na changamoto zinakuwepo. Moja ni barabara ambayo umepita hapa. Hii barabara ukitoka hapa mpaka kama kilomita moja na point ina changamoto, kila mwaka lazima tuitengeneze. Hiyo ni gharama kubwa kwetu. Kwa tunaomba mheshimiwa, kama kutakuwa na uwezekano basi tukitengenezee barabara ambayo itaweza kwenda vizuri kufanya kazi kwa wakati wote, kwa sababu hapa katikati kuna sehemu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi maji ya bahari wakati mwingine yanakuja mpaka karibu na barabara. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni changamoto kwa wageni wetu wanapokuja kwa hizi gari ndogo. Kwa hiyo kikubwa tulikuwa tunaomba ujenzi wa barabara bora ambayo itaweza kufacilitate watalii wetu kuweza kuingia ndani.